To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, niliweza kusubiri kupitia mkasa ulionipata. Niliweza kusubiri kupitia nasaha za mashehe mbalimbali ambao wengine walinifuata kule kule kwenye mkasa na wengine wakanipigia masimu. Lakini leo nilipoamka nikasema, kwa nini siendi kuswali Jumaa katika msikiti ambao nitapata khatibu kama yule awe ni sababu ya kunituliza moyo wangu zaidi. Na alhamdulillah nikafanikiwa kuja katika msikiti huu wa Al-Bahia, yani Masjid Al-Bahia. Na taban nilipoingia tu khutba ya Ijumaa inaendelea, na moja kwa moja khatibu wetu ambaye ni ndugu yangu Abdul Khaliq akanikurubisha katika msikiti, na huku akiniambia fasabrun jamil, akawa yuko katika mada ya kuwasubirisha watu. Wallahi nimefarijika sana kwa khutba ya ndugu yangu Abdul Khaliq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi tufurahi sana kuwa na nyinyi shekhe wangu na nio Allah yahfadhkum wallahi, na Allah ibarik fikum, na Allah awanyanyue daraja kwa ile kazi mnayofanya da'wa. Na Allah ni yeye, labda kama kuna hiyo fasaha tumepewa hatujui, lakini Allah la rubama ni kwa hikma yake. Lakini mimi nasiha ambayo kwamba natoa kwa ndugu zangu, wallahi maisha ambayo kwamba tuko ndani yake ni full of tunaweza sema mitihani na misiba na misukosuko, lakini ujue ya kwamba pindi ukiwa na yakini kwamba yule mtu anayeendesha maisha yako ni mmoja tu, naye ni Allah tabaraka wa taala, basi moyo wako unakuwa na amani, yakun murtah, moyo wako unakuwa na amani wa hali ya juu. Waamini kwamba huyu Mola anakupenda wewe zaidi mama yako anavyokupenda, bali zaidi nafsi yako inavyokupenda wewe. Kwa hivyo kuwa na yakini ya kwamba Allah hatokupoteza mahali popote, lakini Allah anahitaji kitu kimoja kutoka kwako, bas atasbirun, je, mtakuwa na subra? Ndiposa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mama ambaye kwamba alionekanwa akilia kwa kaburi la rubama, sikumbuki sahi, lakini ilikuwa ni mtu katika familia yake, akalia akajipiga. Mtume akapita, huyu mwanamke hakujua kama ni Mtume. Mtume akawa anazungumza na yeye, akampuuzilia mbali. Baadaye akawa kuna sahaba anataka kumwambia yule mwanamke, tanabahi, nyanyuka, Mtume anataka kuzungumza naye. Mtume akamshika akamwambia, la, achana naye. Baadaye akaambiwa na sahaba huyo aliyekuwa akizungumzisha wewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke akaanza kuchanganyikiwa, akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, wallahi sikujua kama ni wewe. Mtume akamwambia maneno moja, ndio nitaambia kila mmoja. Mtume akamwambia, as-sabru inda sadamati al-ula, subra ni kwa ile pigo la kwanza linalokupata. Pindi ile pigo limekuja, si kwamba usilie, umefiliwa na mme wako, mke wako, mtoto wako, umepoteza mali, lia. Hiyo ni katika maumbile ya kibinadamu, tutalia. Mtume mwenyewe alilia alipokufa mtoto wake. Tutalia vile tunavyoweza kulia, lakini usiwe ni mwenye kuvuka mpaka ukawa ni mwenye kuchanganyikiwa, wajiuliza, nitafanya nini? Mbona Mungu kanifanya hivi? La, kuwa na subra kwa kile kitakachokupata, ili huku ukijua kwamba Allah atakubadilishia kile kilichokuacha kwa khairi kubwa ambayo kwamba wewe ulikuwa hutarajii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair.
Jazakumullah khair.
Jazakallah khair.
Allah yahfadhukum.
Tuonane inshallah.
Dua zenu inshallah. Nafurahi kuwa na nyinyi.
Asante.
Assalamu alaikum.
Barakallah.
Amin, amin, amin.
Ustadh, inshallah Mungu ampe afya, kila la kheri bwana.
Amin, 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 amin.
Takujulia zaidi. Sawa, inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah. Jazakallah khair.
Amin, shukrani wewe bwana.
Afwan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.